Inanikumbusha zile enzi zenye Raila aliendanga away. Nakumbuka Raila akiendanga away. Alafu akarudi ile sabia saba saba akarudingi baba walio away, unaona?
By the way, ile time ya saba saba. Ilitingiza nchi mbaya.
Lakini mimi ni kama hii Gachagua kurudi, hata nikiangalia pale masupporters wake ni kama wamelazimishwa.
Ai, wapi? Watu wamejitokeza mjamaa. Watu wamejitokeza. Si hata kwa street nilikuwa naona tu watu wanaenda tu direction same.
Mimi naona kama wale jamaa wako pale ni watu wenye wamelipwa.
Huyu jamaa vile amerudi hivi, kutakuwa na fracas hapa kwa nchi. Design huyu jamaa si kuna time before akuwe hapa hivi, before arudi. Si umeona nchi imekuwa imetulia, watu walikuwa wanaendelea fiti.
Eh, watu wanaendelea fiti.
Lakini vile jamaa amerudi hivi ndio jo jamaa na mafano wengi. Lazima utaona kaa nchi ina fumble. Yo, what's up? Ni aje wasee, ni Kolo hapo hivi Creative Television bado inakoga show ingine the baddest. Hata ukicheki tunapiga show kwa street bana. So hapo hivi inakoga ni place ingine manzee, ukifeel unadai kuvibe unaweza come. Yeah, so ni Kolo hapa hivi siku zote na tuko na boy wetu hapa hivi, ni aje?
Kama kawaida ni Peaches kama kawaida. Na karibuni sana to another episode of the television podcast.
True that.
So kama huja like, huja subscribe, make sure umetia bell.
True.
Au sio?
Yeah, so mwenye ana watch pale afikirie kwanza, si acheck kama amesubscribe ama bado.
Afikirie kwanza, acheck kwanza.
Juu vitu zinakujaga daily moto moto.
Ndio sasa. Vitu za kujanga daily, si unajua ndio home of stories.
Yeah man. So by the way, kuna hii story imekam na nimeona Big Man amerudi nchi.
Kama Kingpin mwenyewe
Gachagua. So sijui kama unakumbukaga kuna dem fulani alikujaga akapeaga Gachagua Riggy G.
alimtaja jina
Alimpeaga hiyo nickname, si ndio?
Mozanga hiyo jina Likiji.
So sijuagi huo dem after vile jamaa alimpichiwa, huo dem alipo job iliendeleaga ama yeye pia job iliisha?
Job ni kama alipataga, hatujajua mambo yake sana sana.
Ndio job aliwahi ndio, lakini after huyu jamaa vile alikuwa impeached kuliendaje?
Sasa hapo ndo tujui vile kuliendanga.
So by the way, ukiwa pale hivi kwa ofisi unakatisha msee job, unafaa kujua huyu jamaa unamkatisha job saa hii, watu wenye wako nyuma yake wanafikiria nini?
Wanafikiria nini ndio sasa?
Ama ni life yao itakuwaje, itakatikia hapo ama inakuwaje?
Si unajua mboka ni mboka. Hata kuwa deputy president pia ni kazi.
Ni mboka.
Na pia kuna familia yako anafaa, ako na familia pia anafaa kulisha na pia anakulia, ako na watu wake pia.
Wanafai kudishi.
Sasa the moment amenyang'anywa hiyo kazi, ndio inakuwa ni challenging kwake.
True. Na bado kuna wale watu wenye wanafanya fanya kazi kwa compound yake, surrounding yake tu tuseme.
Unaona hivyo? Kwa compound yake pia. Na kuna pia tunamtegemea pia hiyo job full time.
Yeah man. So inakuwa ni noma, si ndio?
So tumeona Kingpin pale alimekuwa tua pale US.
Kingpin amekawia kawia, si ndio?
Amekawia, amepiga piga masiku siku kadhaa.
Jo, nimeona jamaa amekuja na psych mbaya.
Lakini tumeona jamaa amekuja na psych juu unapata ile namba imekuja pale JKIA, wamekuja watu wengi.
Ni mingi sana. Unajua watu nikaa watu walidozuko.
Nikata dozuko. Unajua inanikumbusha zile enzi zenye Raila aliendanga away. Nakumbuka Raila akiendanga away. Alafu akarudi ile sabia saba saba akarudingi baba walio away, unaona?
By the way, ile time ya saba saba. Ilitingiza nchi mbaya.
Lakini mimi ni kama hii Gachagua kurudi, hata nikiangalia pale masupporters wake ni kama wamelazimishwa.
Ai, wapi? Watu wamejitokeza mjamaa. Watu wamejitokeza. Si hata kwa street nilikuwa naona tu watu wanaenda tu direction same.
Mimi naona kama wale jamaa wako pale ni watu wenye wamelipwa.
Ah, hapana. Ule jamaa kona, ule jamaa unajua vile ulisemaga tu juzi. Ule jamaa ni bazenga chini ya maji.
Anibezanga chini moja tuyakataa, lakini si kingpin wa kila mtu.
Siki.
Unajua yeye ni kingpin wa Mount Kenya.
Lakini unajua vile nilikuambia tu jana tukipiga show hapa hivi nilikuambiaga hata ukuwe mzuri aje, si kila mtu atakupenda.
Kila mtu atakupenda.
Kuna tu wale watu watakupenda, unaona cheki.
Utakupenda.
So si kila mtu. Huyu jamaa mimi vile najua huyu jamaa na wasee.
Akona wase wengi.
Na ngoja uone, unaona huyu jamaa vile amerudi hivi, kutakuwa na fracas hapa kwa nchi. Design huyu jamaa si kuna time before akuwe hapa hivi, before arudi. Si umeona nchi imekuwa imetulia, watu walikuwa wanaendelea fiti. Lakini vile jamaa amerudi hivi ndio jo jamaa na mafano wengi.
Watu wanaendelea fiti.
Lazima utaona kaa nchi ina fumble.
Unajua pia mfano wangu imetokelezea ile design yenye unapata ilikuwa imesemekana akifika atashikwa. Sasa I think tu watu walikuja kuona kama ni ukweli atashikwa ama hatashikwa, unaona.
Kujishuhudia.
Lakini to surprise pia amefika. Lala nimeona gari zake kadhaa pia zimekuwa attacked.
Lazima by the way manze.
Zimekuwa takiwa, tumeona pale pia makarao wamejaribu kuengage kidogo. Na pia unajua penye pia kuna vurugu lazima kuwe na protesters na magoons pia ndani.
Kweli
So unapata apart from hii supporters wakubwa, kuna tu watu wanapenda kuharibia watu pia.
Kweli.
Which pia ni kitu imekuwa happen from time to time.
Lakini ni idea fiti. Huyo jamaa hata kama by the way Ruto vile alikuwa ameamua tu huyo jamaa anabambwa. Alikuwa anashikiwa nini?
Si accusation.
Ile kuandika one term.
Ni accusation tu mingi mingi. Unajua vile amekuwa tu US, amekuwa akiaccuse Ruto for bribery, ame bribe Harambee Stars na ame bribe VAR ndio Kenya ishinde hii CHAN, unaona pia.
Amekuwa kioroa. Oh,
So accusation zake zimekuwa mingi na pia sasa ana evidence. Juu hata huko US alimwambia wewe kwa nini ya kuonyesha ndio hiyo sasa evidence hakuwa na kushow. I think hata hiyo trip yake ni kukatizwa, imekatizwa tu.
Ilikuwa kuficha white, amerudishwa.
Ni kama imedeportiwa tu. Unajua ni kama kumaliza tu yake vizuri, ni kama imedeportiwa tu. Juu unajua kuna pengine ukipeleka tribalism huko inakuwa ni noma.
Jo, inakuwa ni noma.
Kuna nchi zingine kama US zipeleka watu tribalism, unaona?
Huwezi peleka vitu kaa hizo.
Hiyo tribalism ni hapa Africans peke yake ndio wanatamba vitu kama hizo. So hata yeye kukuja hajakuja kwa furaha.
Amekuja by force.
Amekuja by force, amelazimishwa na kurudi.
Lakini unajua mimi naona
Mjue hiyo ndio the saddest truth.
kweli. Lakini unajua mimi vile naona huyu jamaa hata kama ndio Ruto anadai kumshika, huyu jamaa ni mtu anado. Hata ukimshika ni nothing kwake juu atatoa do na atoke bado.
Do nako nazo. Do nako nazo tujakataa, lakini si do zake.
Do ni zake. Yule jamaa ana do.
Do na ni corruption. So unajua pia alikuwa once corrupt man.
True. Yeah man. So
Na mtu corrupt hapendi pia mtu mwingine akiwa corrupt. So anataka yeye kule peke yake. Lakini though alifanya kitu mzuri ku step down as the deputy president. Lakini pia akiendelea hivi pia haibambi. Unaona?
Haibambi juu bado unajua inaleta nchi mambo mob.
Juu sasa amerudi sasa asharudi. So what now next?
Nchi inaenda kufumble manze. Unajua hapa hivi nyuma tumekuwa tumetulia, vitu zimekuwa zikiendelea fiti.
Unajua
Alafu jamaa unajua vile amekam. Sasa hii unaenda kuanza kusikia uchochezi, mara oh nchi tribe fulani hivi hivi, tribe fulani hivi hivi.
Uchochezi mingi.
But huyo jamaa anakoga, yani sijuagi huyo jamaa kuaje, lakini mufili huyu jamaa nikaa kwa mchochezi sana.
Ni uchochezi plus na pia ni mtu mtribal sana. Unapata yo based anameja sana kwa Mount Kenya pia. Unajua Mount Kenya ni imebeba watu wake. So ni mtu ana base sana kwa watu wao than kila mtu. Unajua position unafaa kwa position, unafaa kupenda kila mtu. Sasa tuseme wewe ni kingpin wa Mount Kenya. Sasa unasisitiza sana kwa Mount Kenya.
Tuko
Hata tukiangalia term yake akiwa deputy president alikuwa na moja sana huko. Hata trip zake mingi zilikuanga Mount Kenya.
Zilikuwa tu ni za huko.
Sasa wako wanashindwa, huyu jamaa ni deputy president ameitwa kusaidia kila mtu ama amekuja kusaidia watu wa Mount Kenya peke yake? So mmoja inakuwa tena ni challenging. Though watu wa kwao pia ni watu wanamtambua.
Wanamtambua. Unajua lazima tu wamtambue juu ni mtu wa kwao.
Wanamtambua. Juu ya ni mtu wa kwao.
Juu hata kama ni usaidizi kikamsi ni huko tu kwa watapeleka.
Unajua sasa watu wa kwao pia unapata saa hii pia maendeleo hazifiki kwao.
Juu ya big man.
Juu unajua big man sasa ni kama watupa.
Ame step down.
Sasa wameona kama if you can't fight them, join them. Unajua hivyo.
So inakuwa ni haziwezi fika huko.
So unajua hizi fika huko. So unapata watu kama hao unapata hawezi wa join.
Lakini unajua pinches kitu moja mimi najuaga. Unaona asa politician, manzi unafai kuwa na roho ya kusaidia kila mtu. No, unafaa kuwa na ile mentality ama roho ya kuunganisha wasee. Unaona? Ka kuna for example ka kunaweza kuwa na tribe fulani side nyingine na kuna tribe fulani hawapatani, unafaa kuingilia katikati na uwashikanishe, unacheki.
Washikanishe.
But sasa huyo jamaa vile tunaangalia political nini, history yake ni imekuwa tu yani ni kuchochea, hao amefanya hivi, hao amefanya hivi, unaona?
Ni uchochezi, ni uchochezi.
Na vile huyo jamaa amekaa manze nchi mimi sioni kama itakuwa ina run fiti.
Haitakuwa run fiti juu as long as kuna mtu anapala anachochea, alafu unajua pia ni big man kivyake pia. Lakini so the good thing about our president ni ati as much as tunajua ye sidhani kama ni mtu tribal, juu unapata sasa ameunganisha hadi the Luo land.
True.
Hata ukisikia pale parts za Western na Nyanza wanamsifu mbaya. Hata
So umeona hadi usaidizi ma project mingi zimeanzishwa huko side za Nyanza.
Nyanza, tumeona Homa Bay sasa imeendelea under Gladys Wanga pia.
Mbaya.
Sasa tunaona president ukikuwa tu mtu mwenye anahudumia kila msee as a country, nchi itasonga mbele.
Kweli.
Unajua kitu tunatumaliza sisi kama Kenya as Africans ni hiyo mambo na tribal.
Tribal.
Yaani mapendeleo, tunapendelea tribe fulani sana kushinda tribe ingine.
Kweli.
Sasa hatufurahii tribe ingine iko kwa hiyo kiti, sisi kama tribe ingine. Sisi kama Kenya tunafaa kuunite as one. Alafu pia sasa kuna tu wale watu wenye bwana wanapenda kurudisha nyuma.
True. Kweli. Kupanua tumbo.
Kupanua tumbo kabisa.
Pata jamaa ameingia pale manzee anajishughulikia tu. Familia yake ndo anaangalia mabesti wenyewe wako around tu.
Si ndio?
Watu huku nje manzee wamelengwa bana.
Sasa tumeona juzi president amesema ametoa list ya watu corrupt, wabunge corrupt.
Nimeona kitu kaa hiyo. Na nikaa naenda kuwakata kichwa, si ndio?
Nimewauma sana. Si unaona sawa nasema au ndo kuna nguvu ya bado kuimpeach president. Sasa ni kama tena ndo kumgeuzia, unaona?
Manze.
Sasa tena imekuwa tena ni pointing fingers na blame game. So unajua sasa, acha nikwambie, unaona sawa wabunge wetu wako hivyo.
Ni noma. Unajua.
Hata wameweza kuongelea mambo na CDF funding. So unapata hii CDF, kuna watu wanasema CDF inafaa kutolewa. Itolewe basi education ikuwe free.
True.
Na kuna watu wenye wanasema CDF ifai kutoka. Juu wanataka kuikulia.
Kuikulia. Unajua Kenya sasa inachukua shape. So unaona hata sasa hao mapolitician wenyewe wako in wrangle.
Wako disorganized.
Jo, kuna wengine wanataka wakuwe true, wakuwe wanasema true na wengine wataki kusema true. So unapata hapo hawezi patana.
Wao wanasema kusema true. Hawezi patana. Unajua sakanti kuna watu wapendi maendeleo.
Kweli. Wanapenda tu pande yao tu.
Wanapenda tu pande yao na kupanua tumbo mingi na wao wanafocus tu na mambo zao.
Kweli.
So unapata the moment wewe unaendelea unafanya maendeleo kwa nchi yako hawafurahii. Juu unajua hiyo ni kama una watu wa makosa. So mimi naona the good thing about hii Kenya yetu ni president ako anasema ni kumaliza corruption kwa huko juu. Kianza huko juu.
Kianzia huko juu kiteremka, si ndio?
Hicho kiteremka huko chini. Hauwezi niambia tu huko chini corruption itakuwa, alafu huko juu corruption ndio kubwa. Juu yenyewe funding mingi zinakulwa hapa juu.
Ni sawa tu, lakini sasa tukiangalia pande ya Gachagua manze, unaona kama huyu jamaa movement yake next ni gani?
Movement yake si yeye atakuwa the sixth president.
Hai. Hadi yeye pia anadai kuwa kwa race.
Si ni kama pia anataka kuwa the sixth president of Kenya. So unajua hii mambo mingi, vurugu mingi, mdomo mingi.
Na si nadhani huyu jamaa vile alikuwa impeached sasa si yeye mambo yake iliisha hivyo na politics.
Okay, milisha ya politics lakini bado kuna vile anaweza kwa politics tena.
Oh, lakini
Labda tu kama anaweza vai kwingine, hata kama ni governor mahali pengine, lakini si Nairobi.
oh, kuja kipanda panda.
Akuje kipanda panda, lakini kuna tu uwezekano fulani, ama kama sipo basi juu hatujui agenda yake ni gani. Unajua ndio ufanye kitu lazima kuna kitu na target. Juu ni kama watakusikiza wa Kenya. Wewe lengo yako kama wewe ni gani? Unajua ni sasa tunashinda kujiuliza hapa mtaani. Okay, ni sawa unatutetea. Ni sawa unatutetea, of what benefit? Benefit yako wewe kutetea ni gani?
Kweli, yeah.
Juu unajua pia ulikuwa kwa hiyo kiti once na kutusaidia, unaona?
Sana. Unajua, by the way, hiyo njaro yake huyo jamaa kurudi kwa kiti juu alishajua utamu ya ile place alikuwa.
Unajua sasa tunafaa kujua.
Sasa anataka arudi pale.
Tunafaa kujua yeye anda kubenefit nini kwa hii kupinga serikali.
Nini anza leta tofauti.
Ni nini anza leta tofauti tofauti yake. So napata pia watu wengi wanasema tena za kwa the sixth president of Kenya, which pia ni sawa. Unajua kila mtu ako na view yake kivyake.
Ako na view yake na kila mtu ana matamanio yake.
Unajua mimi naweza mimi unajua kila mtu anaweza na leader wake vile ako worth it.
Kweli.
Unaona pia. Sasa kama uko unasema anza kwa the sixth president, anza kwa president mzuri, kuna wengine wanapinga. So ina depend na wewe mwenyewe.
Kweli.
Unajua pia election na kama hapo mbele, unajua unapatana ni kura.
Election jo imekuja na ubaya.
Unapatana ni kura sasa. Lakini mi to my point of view bado hayuko worth it.
Hayuko worth it. Hata mimi vile naweza sema huyu jamaa kuongea kwake kwanza peke yake tu ndio inamuuza.
Ainamuuza.
Inamuuzaga mbaya. Ni jamaa, unajua ni jamaa kibonga na bongaga na hasira.
Unajua anabonga na hasira.
Unajua hakuna siku yote unaweza bonga sense ukiwa na hasira.
Unajua uongozi unafaa kujua how to make your decision.
True.
Ufai ku make a decision while you are angry. The moment umechukua decision yako umekasirika, umake decision, una make poor decision.
Poor.
Unaona pia.
Yeah.
Lao pia tumeona akiongelea mambo na accusation vitu mingi mingi na evidence. Unaona as a leader unafaa kuwa sure na kitu yenye unasema.
Ana manze.
Hata sio kuulizwa kitu umesema ni ukweli tu, evidence, uko na kitu ya kushow. Unaona pia. So me to point of view hayuko worth it.
Hayuko. Ni jamaa bado naweza sema hajakomaa ama nini.
Ni amekoma kisiasa, ni jamaa tu mselfish tu, anajipenda na pia hataki watu wengine mazuri.
Juu jamaa unajua.
Unaona?
Unajua ukisema kukoma kisiasa bana, unajua mwanasiasa ni mtu vile tu nimesema, ni jamaa anafai kuwa na reason vitu anasema.
Reason tunasema.
Vitu anafai kuwa anasema ni vitu hata unajua wananchi bado hapo kwa wananchi kuna kuwaga na wasee. Msee amesoma Ni ile tu design hajai kuwaga na kitu inaweza mpusha atoke ajulikane. But unajua kitu kama wewe kama kiongozi, kitu unaongea hapa hivi, kuna watu wanakusikia pale chini na wanakujudge.
Ndio sasa.
So si tunaweza mjudge huyu jamaa, tunaweza mwambia jo, huyu jamaa si mtu anaweza lead nchi.
Azili dinchi.
Juu ukipata kama kutaweza kuwa na, for example, jamaa one day akuja kuorezo, mi najua project zote atakuwa anapeleka area yao, si ndio?
Anawapelekea yao. Unajua kuna kitu yenye mtu grow nayo inaitwa general knowledge. It's very important.
True.
Ni ile knowledge yenye umezaliwa nayo, unaweza reason.
Yeah.
Unajua okay, sema just unaweza kuwa chopi usome umaliza shule, lakini kuna kana knowledge fulani lazima uko unatumia akili.
Unakuwaga na kweli.
Inaitwa kutumia akili, si ati lazima uambiwe kitu ya kufanya. Naona pia. So ni ile tu knowledge tu fulani ndio ana ile accusation mingi na unasema kitu hazi make sense. Unaona pia.
Yeah.
Hasa kati inakuwa ni tricky. Hata tulionanga akiwa US hizo accusation zake zote. Yani anajaribu kuprove point, yani point haikam.
Jamaa jo, alicheza ndogo bana.
Juu as much as unajaribu kuprove point, unasema yani unabonga tu kitu juu umesema. Na yule jamaa kwa pale anakusikiza na wanakushindwa, okay, umesema yes, kwa evidence iko wapi?
Wanakusikiza bana.
What shows? Hakuna, una kitu ya kuproduce.
Hakuna, kweli.
Unaona pia watu wanaona kama hapa brains
Unaona nikawa pia umekuja tu kupima watu.
unaona kama brains hapa imelala. So as a leader unafaa kuwa tu mtu mwitu, we show leadership. Leadership in all ways. So ule jamaa hayuko worth it. Unajua that's why nilipenda our former president Uhuru Kenyatta.
Hayuko wapi.
Hata ukiangalia kwa show zake, ukiangalia talk zake, mjamaa alikuwa anabonga fiti sana.
Kweli.
At least akaona kale ka knowledge fulani anajua kubonga na wasee.
Kweli na anajua kusolve masaa watu wamebehave design fulani, hata kama watu wamejam, si ndio?
Na anajua kusolve. Ndio sasa.
So manzee watu wanafai tu kuwa wanakuwa keen.
Unafaa tu
Wanafai kuwa na keen, wanakuwa keen design.
na kitu nasema.
Huyu jamaa jua kuja kuchukua kiti one day, watu wataumia sana.
Unajua the tongue is the deadliest weapon.
True.
Ulimi.
The smallest weapon but deadliest.
Inaweza maliza vitu mingi sana juu the moment umesema kitu mbaya ama umesema kitu mzuri inaweza jenga nchi ama inaweza haribu nchi.
Kweli.
Unajua hivyo.
Yeah.
So sisi tunataka nchi iendelee. Nchi iko na maendeleo, unaona.
True.
Unajua yenyewe hapa place Kenya imetoka ni far.
True.
Na sasa Kenya is one of the developing countries sahii hapa Afrika. So unapata kuna vitu zingine sasa zina kurudi, vitu kama maandamano nini tena hazifai kurudi.
Hazifai kurudi.
Tunafaa nchi sisi kama nchi tunafaa kuendelea.
Zitaturudisha nyuma. Yeah.
Sasa kama nchi sasa tuko happy, tumeona watu wengi siku hizi wamekuwa mambo, yani mambo imekuwa tu kiendelea tu vizuri tu, mambo inaendelea tu fiti.
Mambo inaendelea fiti bana. Si unaona hadi nani Orezo alikuwa asha convince maGen Z. Mambo ilikuwa inaendelea fiti, futa imetuunganisha. Yaani vitu zilikuwa tu fine.
Vitu zilikuwa fine.
So ni kama watu walikuwa wameshasahau hizi mambo za maandamano. Na by the way unajua zinaenda kurudi.
Si unajua Kingpin amerudi.
Kingpin wa maandamano jo atakuwa anaamka tu pale, hey, cousins. Kidogo watu wako kwa street. Unaona?
Lakini mimi okay, election inakama hapa mbele. Mimi naona hii mambo mingi na mdomo mingi, wacha itulie, tufike 2027 election, election ipigwe ama campaign ifanyike. Hiyo enzi ya campaign ndio tunataka hapo. Hiyo mdomo tunataka hapo enzi ya campaign.
Hiyo mdomo ikuje time ya campaign.
Wacha sasa hii nchi iendelee, mradi zifanyike, vijana wapate kazi. By the time inafika 2027 tutakuwa tushajua tunapata nini, tunapata kiti nani, au sio?
Kweli. Yeah, man. Lakini si Kingpin hajajitokeza anadai kuorezo.
Ah, so unajua sasa there's still time. So nakwambia ndio mtu afanye kitu kuna reason fulani, juu si kusikiza tu Wakenya peke yake, hapana.
Lazima
Kuna huyu jamaa kuna agenda yake.
Kweli.
Kuna agenda yake ako nayo, so kuna tunataka in return.
True.
Ni either anang'ang'ana sana atoe Prezo ndio yeye tujue anataka nini kwa hii kiti, ama prove Prezo wrong, which pia ni kitu impossible sana kufanya.
Ama approve Orezo wrong. Impossible, man.
Jule president ako pale in the next 2 years.
2 years, two term.
Sasa in the next 2 years amalize term yake, tuongele kama hii term ingine kama atapewa ama atapewa. Time will tell, au sio?
True. Yeah, man. So huyu jamaa vile ulimuonaje leo huyo vile aliingia?
Aliingia kwa style,
Jamaa alikuwa lakini ni sawa tu.
alikuwa amejipanga, unaona, alikuwa amejipanga,
Alikuwa amejipanga mbaya. Kwa hivyo hata yeye mwenyewe vile alikuwa huko juu alikuwa anajua vitu zinakuja kufanyika, si ndio?
alikuwa anajua. Lakini the good thing is that hakushikwa. Unajua kama mtu ako na mafans, hata si nakwambia kama Raila alikuwa na mafans kitambo na hakuwaishikwa, na pia alikuwa anasumbua. Unajua hizi ndio pia Raila pia alikuwa anasumbua hivi, lakini unapata gava pia ilikuwa ina mcontrol fiti, so unapata yeye kitu anataka kufanya acha afanye. Unaona pia ndio tusilete hizo machaos mingi.
Lakini unajua kitu Pia inaweza kuwa imechangia huyu jamaa kutoshikwa ni vitu mbili. Unaweza pata huyu jamaa vile alikuja na wageni pia, unajua hawezi harasiwa mbele ya wageni. Si unaelewa? Alafu pia bado sahii Kenya unajua tuko na CHAN pia unajua.
Masupporters. Tuko na game yetu kesho bana.
Unajua jamaa sahii akishikwa maandamano ianze nini nini, unajua pia itakuwa ni noma.
Tena kesho tuko na game, kesho tuko na game ya Kenya sasa.
So jamaa, I think maybe after hizi manini magame ama wageni wenye walikuja nao, labda anaweza bamba.
Lakini hafai. Hafai kushikwa.
Hafai kushikwa, si ndio?
Kushikwa.
But hata yeye akishikwa hata ita affect kitu yoyote juu ni mjamaa hata hizi maliza siku kwa jela.
Ayo kishikwa. Hiyo kishikwa ni terrorism, sasa mambo mingi. Sasa ni unajua you can't argue with the fool.
You left the unaacha fool mwenye.
Unacha tu mtu ajibonge amalize na ingie ingie.
Alafu
Unajua okay, so long as ako wrong, ufai kumshika.
Kweli.
Utamshika tu kama ako right. Unajua hivyo. Na mbona wewe umshike, mbona unajishuku? Unapita leta mambo mingi na pia kuna support yako na masupporters wengi.
Mambo mingi,
Watademand jamaa achiliwe. Unaona pia data fracas mingi.
Aachiliwe na italeta fracas kwa nchi.
So you can't argue with a fool.
Kweli.
A fool person is always a fool person. So ni hivyo tu ndio iko majamaa.
Yeah, man. So unaweza ambiaje ma Wakenya pale?
Mimi nasema Kenya pale peaceful siku zote. Watu wasichocho hapo mtaani.
Kweli.
Shimo wanakuja wanaenda. Watu wasichocho. Hiyo chono unapatiwa chuani hiyo ndio upige mtu ama dhao itakuwaste your life siku moja.
True.
Utaenda kupiga mtu pale unamuibia ama umeenda kuattack mbunge fulani. Lakini at the end of the day wewe una lose.
True.
Yeye ata lose bado ya familia yake, yeye iko kwa nyumba inatulia. So hapo kila mtaani kila siku zote bidii, hard work pays.
It's true.
Au sio? Alafu pia watu wanaendelea kuinuana, watu wanaendelea kujengana. Youth for youth.
Yeah, man.
Au sio?
So my youth pale hivyo manze, make sure umechukua ID, election ina come na u vote for the right person, mtu mwenye unajua atakusaidia. Siku zote inakuwa ni kujituma, alafu kumbuka by the way, siku yote unakuwa unafanya kitu, make sure unafanya kitu yenye unajua haitai kucost maisha yako, si ndio?
Wow.
Bidii na trust in God siku zote.
Trust in God.
Alafu
Na kwa wale wenye wamewatch video mpaka sasa, tunasema shukran manze. Tuko hapa sababu yenyu, au sio?
siku zote. Yeah.
Lazima tu bring back to the community pia.
True.
Au sio?
Yeah, kwa wale wanatupiga support manze, msichoke, tuendelea kuwapigia mavida daily daily.
Daily.
Alafu comment section manze, make sure inakuwa ni part ingine fine sana.
Muhimu. Fine sana.
Yeah, so yeah, man.
So until next time, jobless.